Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Online? Bwana, leo tumetembelea kati ya moja ya chumba cha mazoezi cha madansa na leo tumekutana nao baadhi ya madansa ambao wako humu ndani. Tunatamani kupiga nao mastori mawili matatu tupate kujua kwa nini wanadensi. Cha kufanya wewe nifate.
Unacheza hivi na katika kiuno. Kwa mfano
Bwana, nadhani chumba chenyewe ndio hichi hapa tukinaonekana na ni madensa tena wamependeza, hawana mbambamba, lakini leo tutaruka na mwalimu wao ambaye ni mwalimu ambaye anawafundisha wanafunzi wake kudensi na sio mwingine ni kijana wetu hapa, naona kama ananivutia katika macho hivi.
baby.
Yaani faza samani bana.
Niambie.
Najua na wanafunzi lakini sio mbaya nikikuuliza maswali mawili matatu hapa.
Ndio. Po huru kuuliza.
Unaitwa nani?
Naitwa Big.
Nani?
Naitwa Big.
Sawa. Nadhani hapa ni moja ya mazoezi. Tunaweza tukatoka pembeni kwa ajili ya kupiga mastori.
Haina noma, twende tu kalongo.
Basi tunjoo tuishi zetu huko maeneo. Ewe si tuishi hapa.
Hapa hivi.
Yeah. Eti naona hapa mna dance. Kwa nini mnafanya vitu kama na hivi?
Ni kwa sababu ameniita tu lazima niwafundishe, maana hivi vitu tunaifanya kwa sababu ya shule.
Ya shule.
Kama wimbo unavyosikia unasema HI, ina maana tuseme ni shule ya Kiingereza ambayo tunasoma. Alafu ndo ameufanyia mziki kama huo. Ikabidi nitafute hiyo nielekeze.
Kwa hiyo ndio unaelekeza unawapa dance au?
Ndo nawapa dance yani.
Sasa unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho unanufaika kutoka kwao?
Nanufaika vingi kwa maana kwanza ukiangalia kati ya hao ninaowafundisha kuna walimu wangu.
Walimu wako ni?
Walimu wangu wa Kiingereza.
Wewe ni mwanafunzi kati ya wanafunzi.
Na mimi ni mwanafunzi kati ya wanafunzi. Ni vile tu wananielekeza na faidi vingi kupitia wao walimu. Alafu pia kuna kidogo ambacho ameniangalilia ila sabuni ni lazima nipate.
Sasa kwa nini uliamua kudensi?
Mimi kwa vile ni kipaji ambacho nimezaliwa nacho, maana mimi siwezi nikasema kwamba nina mwalimu alionifundisha nikapenda kitu, hamna. Nimejikuta kwenye kukua kwangu tu na ndio maana nikajikuta najua yani ndio hivyo.
Hakuna mtu ambaye unamkopi na kumwiga?
Hamna kabisa, sidhani kama yupo.
Hivi unamfahamu Chino?
Chino Wanaman namjua.
Sasa umemjuaje na unaniambia kwamba hakuna mtu anayemkopi? Unamfuatilia au umfuatilia?
Awaga namsikia tu, lakini mimi kwa kusema aseme nikamate simu yangu niwe namfuatilia, hamna. Namsikia tu anawika kwa washikaji wengine wanamuongelea, ila sio mimi bro.
Lakini kuna dance ambayo nimeiona umeipiga kama Chino ambaye anapenda sana kuipiga. Wewe mwenyewe moyo wako unashuhudia umeipiga saa hizi.
Sasa ile dance hajaanza kwa Chino Wanaman. Yaani kabla ya Chino Wanaman ile dance sisi tulikutaniwa tunaijua. Ila sidhani kama yeye ndo ameipromote. Unajua unaweza kuanza kitu na kisitrend. So hivyo inawezekana.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe mfalme wa dance hapa maeneo yenu kwanza ni nani?
Mfano
Yaani mfalme wenu ni nani?
hapa kambini.
Ya tuseme hapa.
Hapa kambini kwetu mfalme hayupo. Sema umaarufu unazidiana. Sio nikasema eti kwamba kuna yule ambaye yupo juu sana, hamna. Umaarufu unazidiana ya.
Kwani wewe sio mfalme?
Mimi ni mfalme kiupande wangu kwenye kundi yangu. Siwezi nikasema eti kambi mzima jite mimi ndo mfalme, hamna. Hapo nitakuwa nimekosea.
Utakuwa umekosea.
Yeah.
Sasa kwa nini unashindwa kujikubali wakati wewe mwenyewe unaweza?
Hamna kujikubali najikubali, ila sasa ubaya unakuja pale ninapotaka kusema eti kwamba kambi mzima mimi ndo mfalme, hamna.
Basi mimi naomba ujigambe sasa. Jigambe kwa madensa wenzako.
Hapo kwenye kujigamba kusema mimi ndo mfalme wa kambi hapo siwezi. Ila najikubali, najihisi najua, ila sijasema kama najua. Najihisi tu kama najua.
Sasa mbona tayari umeshazungumzia neno kujua hapo, inakaaje?
Yaani nahisi kama najua, ila sina uhakika, maana ambao anaweza kusema maarufu wa mtu ni watu, yule pale dogo ndo mfalme nini na nini. Ila sio mpaka tuku, yani mimi nijigambe mwenyewe, hamna, nitakuwa nimekosea. Labda ongeza watu wengine, huyo na yule nani mkali, kwa lazima atachagua huyu hapa ndo mfalme wa dance hapa kambini. Lakini mimi kujiita siwezi.
Lengo la wewe kuamua kwanza kudensi ni nini?
Hapo kwenye lengo, malengo hapo mengi yaliyosababisha mimi dance. Kwa maana kwanza nimezaliwa, wapo ambao walianza kabla yangu. Pia mambo ambayo walikuwa wanayafanya mimi nilikuwa nayapenda.
Kwa hiyo unaweza kuniambia, unaweza kunitajia malengo matano ambayo yalikusukuma na yakakushawishi katika kipaji chako cha kudance? Unaweza kuniambia ni nani mipango gani mitano au malengo yako matano katika kazi yako ya kudance?
Kwanza mimi kibinafsi, kilicho yani ile point kubwa ambayo nataka mimi nianze kudance. Kwanza nataka yani brand, umaarufu ndio kilichosababisha mimi kwanza niingie kwenye dance, mimi nipate umaarufu wangu. Sasa hivi nimefikia kiasi. Lakini jambo la pili tu ni hali ya maisha. Hali ya maisha na yenyewe inaruhusia kwa sababu hizi kazi za kambini hazilipi sana kivile, lakini hawezi kukaa mfukoni bure.
Basi niambie unatamani msanii gani ambaye akija kuchukua mpaka leo unaweza ukaenda ukadance kwenye nyimbo yake ambayo msanii huyo unamkubali sana?
Wasanii ni wengi sana ambao nawakubali, ila yoyote atakayejitokeza tu fresh, lakini sije kuonekana chawa nikamsema eti fulani ndo akaja kunichukua mimi nitaenda, hamna. Nikisema hivyo nitakuwa nimeonekana chawa basi.
Unajua uchawa ni upo, lakini kuna watu wengine ni machawa. So lazima mpaka wewe. Sawa. Hapo ni kitu ambacho kinaweza kikatokea. Unaweza ukasema bwana, mimi nampenda ni shiriki katika nyimbo ya Chino, niwe kama dancer wake, na akaja akakuchukua. Sasa wewe unamsupport msanii gani ambao unaona anafanya ngoma yake vizuri na unatamani siku moja uende ukadance katika mziki wake?
Wasanii ni wengi ambao wanakubali na naona wanajua. Ila sasa ugumu unakuja sehemu moja. Mimi siwezi nikataja jina niseme eti fulani ndo anajua. Yaani hapo akinichukua mimi naenda chapo. Hamna yoyote yule atakayejitokeza fresh mimi naenda naye.
Sasa unajua kama wewe ndo unajitangaza, sawa?
Ndio.
Wewe ndo unajitangaza. Sasa wenyewe hawajaona unachokifanya. Sasa leo hii wanaweza wakatamani, wanaweza kaona hii interview ambayo tunakufanyia hapa, sawa?
Ndio.
Alafu mwisho wa siku akawa wamependa ulivyozungumza, unavidita wewe ni dancer, then wakawa wamesikia kwamba unatamani ufanye kazi na mtu fulani, alafu huyo mtu akaja kukufuata. Sasa why unasema kwamba eti hauwezi ukamtaja mtu fulani? Naomba umtaje kiasi kwamba hata akiona hiyo ngoma basi awe chapu kwa haraka kuja kuchukua. Hiyo fursa ipo.
Hapo kwenye kumtaja hapo lazima kwanza niwaze. Maana nikimtaja wengine lazima atajisikia vibaya. Kwa hiyo dogo amemkubali huyu mmoja, si wengine hatufanyi kazi ni. Kwa hiyo lazima watajihisi hivyo yani.
Basi sio mbaya bwana, neno moja kwa mwalimu wako wa Kiingereza.
Neno mimi namshukuru sana na nampenda tu.
Basi sio mbaya. Bwana, mimi naomba umalize kwa kunifungia kipindi kwa kuongea lugha ya Kiingereza.
Kwenye Kiingereza hapo si unajua mimi bado mwanafunzi. Kwa hiyo sikijui sana kivile. Yeah. Waga sikijui sana kivile, kwa bado tunaanza anza, bado tupo level ya chini sana, hatujapanda juu. Sema tu ni mwanzo yani.
Hata kujitambulisha utashindwa?
Kujitambulisha najua ila sio sana.
Basi jitambulishe kwa Kiingereza afu mimi nifunge kipindi.
Kwanza unafika kwanza unawasalimu kwanza watu. Good morning everybody. Unasema kama my name is Big Dancers of Camp. I am only artist D1, inapatikana D1 maana yake yani. Yeah, I call liking English artist EHI, na maana nafuatia English kwenye EHI. I love you EHI, na maana EHI ndo kampuni inayotufundisha na naipenda sana.
Basi sio mbaya. Bwana, huyo ndo mwenyewe dancer wetu mkubwa ambaye tunapo naye katika chumba hichi. Cha kufanya wewe fuata chaneli yetu ya EMTV Online kupata vitu zaidi. Bye.